Hebu subiri kwanza. Kuna rushalo, watu wanacheza Kigoma ni kama hivi nini?
Hatuna shida na hicho Kigoma.
Subiri basi. Halo. Kuna watu wamekuja sio elewi.
Nimeshasema sitaki kuolewa na naombeni mnielewe.
Eh? Wewe, hebu tupe sababu ya kutotaka kuolewa. Shida ni nini? Maana sisi tumekaa hapa kwa ajili yako alafu unatuletea ujinga. Hebu tupe sababu.
Siwezi nikaolewa kwa sababu sina hela, bado natafuta hela. Nikipata hela nitaolewa.
Kwa hiyo mimi mama yako kipindi hicho nimeolewa nilikuwa nina hela.
Mama, ilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Kwa hiyo
Wewe kifurugwa bebe, sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe hapa tupo kwa ajili yako. Unavokataa kuolewa, haya ataolewa nani hapa unavyoona?
Hata kama nimeshasema siolewi, sitaki.
Hata kama jangwa hilo, mshenzi wewe. Ha! Huyu mtoto kuna mtu anamtia kichwa. Sasa subiri nikaongee naye, I'm coming. Hebu niambie shida nini mpaka kuondoka kwenye kikao ghafla binivuka ushuzi? Shida nini? Hebu niambie, tell me the truth. Shida nini? What the problem with you?
Hivi kaka, najuaga wewe ni mwelewa. Hivi kumbe na wewe ndio upo hivyo. Umeamua kunifuata mpaka huku?
Sio kukufuata mpaka huku. Mimi lazima nijue hatima yako. Kwa nini ukatae kuolewa? And why do you expect it? And to know everything is good kwa sababu wewe tunakupangia maisha yako uolewe. So why you can't ignore?
Tatizo kaka, unaongea sana. Nimeshasema na nimeshasema sitaki. Sitaki kurudia rudia sababu.
Sawa, sawa, I know it, hutaki kurudia sababu, ila unachotakiwa ujue kwamba maisha ni ndoa, mdogo wangu. You have to know everything is marriage. Marriage is how to be a man, a good man. So please mdogo wangu, ndoa ndio kitu cha msingi ambacho familia sisi tumekutengea ili uelewe, ukakae kwa mwanaume wako.
Hata kama kaka, wewe unajua kabisa nitaenda kuteseka. Sina chochote, naendaje kuolewa? Lazima nitafute kwanza.
Hakuna cha kutafuta, utatafuta miaka mingapi?
Mimi sitaki bwana, sitaki.
Nani? Mary, Maria. Maria. Hawa watoto 2003 wana shida gani? Mtoto unampangia hichi, anapanga hichi. Unamwambia hichi, anapanga hichi. Ana shida gani mtoto huyu? Sasa mimi I swear to God, I will rush you something is good.
Yaani Rukia, unajua nimechanganyikiwa.
Nini tena?
Unajua mdogo wangu amekataa kuolewa.
Kwa nini?
Na tumekaa kikao kwa kile kitu alichokionyesha pale. Mimi nahisi yule atakuwa amerogwa.
Hapana. Mchunguze mdogo wako vizuri. Yaani haiwezekani tu eti from nowhere tu awe amerogwa, hapana. Wewe mchunguze ana shida gani? Haiwezekani tu mtu aje mtu anataka kumuoa afu akatae. Atakuwa na sababu zake muhimu. Ungemuuliza au ungekaa naye chini kama dada yake.
Sasa mbona pale kwenye kikao tumemuuliza sababu ya kukataa kuolewa ni nini hataki kusema.
Sasa wewe kama dada, kaa naye chini mdogo wako. Kaa naye, ongea naye. Vipi mdogo wangu, una shida gani? Kwa nini unachezea bahati? Watu wengi wanazitafuta hawazipati. Kwa nini wewe unachezea?
Lakini mimi kwa mimi nilivyomuona, mimi kabisa nahisi kalogwa, sio bure.
Hapana.
Nahisi kweli, sikudanganyi. Nahisi kalogwa yule.
Hapana. Kuna shida tu, ongea naye. Yule ni mdogo wako, atakuelewa.
Sasa kama ameshindwa kutuelewa pale tukiwa wote na mama na kaka, ndo mimi atanisikiliza kweli?
Unajua kuna sisi wasichana kuna muda mwingine huwaga hatupendi kuwekwa vikao. Ila ukikaa naye tu kama wewe, yani mtu na dada yake mnaelewana nini, anaweza akakusikiliza na akatema kile ambacho kiko ndani yake na ukaelewa shida ni nini.
Sawa, ngoja nitajaribu.
Mimi nakupa ushauri.
Baby, nilikumisi sana na unajua nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani, si unaelewa?
Kweli.
Sana.
Ah, toto unaniacha hoi. Uje mimi mwenyewe unishindi. Ah. We Mwarabu au Mchina?
Ah, asili yangu Arabu. Si unajua baby?
Ah, jamani, mwaka utaniua mwana. Hivyo, da, unajua unaweza hata mke wa nne hata watano mimi nikakuwa. Da.
Baby, hata wanne niko tayari kabisa.
Uko tayari? Ah, jamani chakumie. Nakosa nini hapa mjini? Ah, toto
Tena nakupenda peke yako.
Ah, afa ujue mimi na basikeli tu nyumbani, sina gari wala buta.
Sijali, sijali baby.
Nisijali eh? Ah, mimi kipini chako tunaniacha hoi.
Najua.
Unajua eh? Ah, nywele zako basi. Ah, kama Dubai.
Ajigijigijigiji.
Alafu za kwangu baby, si unajua?
Najua. Ah, toto we. Ah, pua yako kama Msomali. Alafu nikwambie kitu kimoja baby. Mimi kuna na kiwanja cha ulisi, mimi naona kama nikukatie.
Baby, nikatie uza uninunulie gari.
Gari. Gari aina gani? Gari aina gani? Maana kuna gari zina nyingi.
Nataka lenji.
Lenji. Utaiweza lenji kuendelesha?
Taiweza.
Jamani, kama nyoka anatoa pangoni. Staki mie. Ah, hapa najisikia kama niko Ulaya, kumbe niko Bongo.
Sasa je, unapataje shida huko na mimi, mtoto mzuri kama mimi?
Ah. Ah, nashangaa mwacha wenye magari, mwacha mwenye mwenye baskeli.
Upendo baby.
Upendo eh? Ah, jamani. Ah, mimi jamani mimi nakwambia hadi libanda li nitakuachia, libanda nitakuachia. Lile la kwako. Kodi unachukua wewe, kodi ya nyumba chukua wewe.
Baby, nipe kuanzia sasa hivi.
Usijali, usijali. Hebu kwanza, hebu subiri kidogo nikuangalie.
Utanipa eh?
Ah, wacha we. Ah, sheda mie chako nakosa nini hapa mjini? Ah, na bati hizi. Ah, hebu. Ah, toto we.
Kwanza,
Ehe.
Hapa.
pili nakupenda.
Hapa. Hapa nini?
Tulia kwanza. Tulia. Fika baba. Hebu njoo. Njoo mzee wangu.
Mbona
Nahitaji moto.
We.
sielewi?
Haya,
Ngojeni, tunaongea kwa mpangilio. Sijajua shida kitu gani. Mmekuja ghafla kwa nyumbani kwa mtu kelele, watu na mikeka mnauza au mnanunua?
Huu mkeka, hii ndoa inaitwa cha mkeka. Yaani hii ndoa ni ya kushtukiza.
Hapa lazima ndoa ifungwe.
Fanyike.
Lazima ndoa ifungwe.
Ngoja.
Jamani.
Tunaongea kwa step.
Jamani.
Mmoja mmoja, subiri kwanza niongee mimi, subiri niongee mimi.
Ah, sawa, ongea.
Ah, we subiri kwanza. Usio una haraka haraka gari
Sasa tulia.
Haraka ya nini? Mtu mzima ovyo unamzuzua mdogo wetu, mtu mzima anakataa kuolewa kwa sababu yako.
imekosa brake.
Lazima mtu aolewe hapa leo. Lazima ndoa ifungwe. Utaolewa. Si umempenda
Dada.
Na we mbona unaongea unene kaa boko?
huyu? Utaolewa. Utaolewa.
Sio unene kama boko, lazima muoe kwa sababu kakataa mtu ambaye anajiweza na kufuata wewe mzee ambao una mbele wala nyuma.
Na nyinyi mmetoka wapi? Mwenyewe kwa Wahindi.
Wewe mzee kama wewe
Subiri kwanza. Naongea mimi kidume hapa mwenye nyumba.
Wewe unaposema kidume mimi mwanamke.
Ah,
Wewe sikiliza kwanza. Wewe unaposema kidume mimi mwanamke.
subiri. Subiri.
Wewe unaposema kidume mimi mwanamke, ina maana unatoka na mdogo wangu alafu tukuache tukusikize wewe kidume, wewe una kidume gani?
Ndio wewe.
Wewe sikiliza.
Na kidume gani?
Sikiliza.
Kidume gani?
Sasa sisi wote walali, una mnaongea sote wale watu.
Wewe.
Subiri sana niongee lakini.
Haya, ongea.
Subiri niongee mimi zangu.
Haya, ongea, nakusikiliza.
Hataki maneno.
Subiri niongee. Ah, niache sana niongee kwa kujiachia.
Haya, jachie.
Wewe vipi? Subiri ni kwanza.
Wewe naye wewe.
Naye una taa haya.
Alo napendwa.
Eti.
Subiri sasa niongee.
Hapo
Oa sasa kama unapendwa.
Sasa niache niongee sasa mtoto kwa hiyo sasa bila mtu unaweza kuwa bila sherehe.
Ongea, changamka, unatucheleweshea muda.
Dini yetu.
Unaweza kuwa bila sherehe. Kuna sherehe vile vile kuna kuwa kuna
Akifa mtu azikwe kwa wakati,
tulia.
sherehe.
kuozesha kwa wakati.
Kwanza tunaona tunachelewa.
Ndio subiri kwanza wewe.
Tandika tandika tandika, unachelewa bwana shehe vipi?
Lazima kuwa na hebu subiri kwa subiri.
Haya basi.
Kuwe na kuja kuoa kuna sheria zake. Kuwe na rushalo.
Al-Fatiha.
Hebu subiri kwanza.
Haya basi.
Kuna rushalo, watu wacheza Kigoma ni kama hivi nini.
Hatuna shida na hicho Kigoma.
Subiri basi. Halo. Wana kuna watu wamekuja sio elewi, wamekuja na mikeka, wamekuja sio na nini? Niachie.